Tiba hii hakuna ubaya kwa tabano zinguo la kisheria, muda wa kuwa ndani yake hamna shirki. Yakoje matabano ya leo? Watu wengi wamekuwa washirikina wakisaidiana na majini kufanya shirki kwa mlango wa ruqya, na wengi katika wenye kunasibisha na usufi hawajasalimika hapo. Wengi ni mashehe waganga, na mlango walioingilia ni huu, wakafikia kupiga ramli, wengine wanaroga, wengine wanagangua kwa uchawi, wapiga mafalaki, wana mambo mabalaa wanayafanya. Na baadhi ya maraki za kisufi, hii ni elimu ya soma, lakini si kila mtu asomeshwa, wana watu wao, kwa sababu ni sehemu ya kula. Baadhi wamekuwa ni washirikina. Wengi katika walimu wa kisufi na kikhurafi, uganga wa kutumia majini jambo la kawaida kwa milango hii ya ruqya. Wakageuza ule utaratibu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kana kwamba ruqya ni ushirikina. Na ndiyo maana wasiokuwa Waislamu wanapotazama Uislamu wanaona Waislamu ndio wachawi wakubwa, majitu ya majini haya, kwa namna wale mashehe wa kibida walivyojiweka. Mara nyingine akakutisha kwa jini, hasa usinichezee bwana, tena usifanye mchezo bwana, nitalituma hapo ulipo shekhe, sisi watu wa maskhara bwana. Wanazungumza kuwatisha watu na majini, wengine wakijinadi wanayo wayafuga, wakitabiri nyota, wakifanya hivi. Haya mwayajua, lakini mlango walioingiza ni huu, mlango wa matabano na zunguo umewekewa utaratibu, na watu kila siku wanapotea, kwa kuwa watu kila siku wanaugua. Mifano ni mingi. Masala ya atamai, masala ya hirizi yamekatazwa haya na sheria ya Kiislamu, kuuchunga mlango wa tauhid. Hirizi kakatazwa. Hadithi ya Uqba ibn Amir iko wazi kabisa inda Imam Ahmad, man allaqa tamimatan faqad ashrak. Na katika baadhi ya alfadhi, man ta'allaqa, yoyote atakayetundika hirizi huyo kashirikisha, akaamini kwamba hicho kitambaa alichofunga, ikiwa ni kitambaa peke yake au amekishona akakitia na baadhi ya dawa, anawatia vitu vingi. Mtu kafungwa kitu kimetiwa uchafu, nywele za watoto, manyoya ya ndege, vinyesi na makorokoro, akashonewa akafungiwa pale, akiambiwa kwamba hichi cha kuzuia na balaa fulani, hichi pengine kitakupa kheri fulani, mtaa una mahasidi, hiyo kazi uliyopata wengi haijawafurahisha, roho za wauma, macho macho baba, usisahau hiyo. Watu wanahusiwa hivyo. Kwa hiyo yakinga kijicho. Na wengine sio kufunga, mwingine hajaifunga lakini kaufunga moyo wake na hiyo irizi, ndio ile man ta'allaqa ay i'tamada alaiha wa ta'allaqa biha qalbu, akawa ameitegemea ile irizi na moyo wake uko kule. Hata kama irizi iko nyumbani, yeye yuko ofisini, lakini akili yake na moyo wake ni kule. Ajua niko hapa, nimetulia ofisini, anitoe mtu kwa sababu kitu kinapumua kule nyumbani, kipo kitu cha babu kule. Kwa hiyo mtu yuko pale anajiamini, si kwamba ana taaluma kubwa, anajua ashafanya mambo. Watu wanaishi katika hali kama hiyo. Haya yamekatazwa na Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Bal masala mpaka lubsul halqa wal khayt, kuvaa mabangili kwa ajili ya kinga, kujifunga nyuzi kama wanaofanya baadhi ya Wahindi kwa ajili ya kinga mbalimbali, yamekatazwa haya na Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Amwijua hadithi ya Imran ibn Husayn inda Imam Ahmad أن النبي صلى الله عليه وآله وسلم رأى رجلا وفي يده حلقة فقال ما هذه؟ قال من الواهنة. قال انزعها، ivue hiyo. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alimwona mtu kavaa jibangili, akamwambia nini hiyo? Akamwambia ni kwa ajili ya maumivu ya mkono, waja'u fil adudi wa dhiraa, na maumivu katika kipanya changu na mkono wangu, nimevaa ile bangili kwa ajili linisaidie. Na pana watu wanayo mabangili hayo, yako ya chuma, kuna watu wanavaa ya shaba, pana watu wanavaa ya fedha. Akilisahau ndani bahati mbaya lazima arudi mbio. Mabangili wanayo watu ya kazi ya kishirikina. Amwambia livue hilo, fa innaha la taziduka illa wahna, hilo bangili alikuzidishia isipokuwa ni udhaifu juu ya udhaifu, hakuna tiba yoyote. Lakini kubwa zaidi amwambia wa innaka immitta alaiha ma aflahta abada, wewe ukifa ukiwa na bangili hilo hutofaulu wewe kabisa.
Mtume صلى الله عليه وسلم akakataza at-tabarruk bil ashjar wal ahjar wal jamadat wa nahwi dhalik, akakataza kuomba baraka kupitia vitu vigumu, mawe, miti, mapango. Watu wanayafanya haya, wanaadhimisha baadhi ya miti, baadhi ya maeneo kwa kuyaomba, kwa kuamini kwamba pana baraka. Wengine baadhi ya miji ambapo Uislamu haujaleta ushahidi wa hilo, baadhi ya kuburu zinaadhimishwa, ziara zake zina baraka. Mwayafahamu haya yanafanywa na masufi hapa kwetu, sehemu za Mombasa, Lamu yafanywa sana. Wanatabarak kwa vitu ambavyo havijasemwa na sheria kwa vina baraka. Haya akayakataza Mtume sallallahu alaihi wasallam kutabarak kwa vitu.